Mwongozo wa kujifunza Biblia, Oktoba 2, siku ya Jumatano. Mada inasema mioyo migumu. Ishara, maajabu na miujiza kama ilivyo kwa yenyewe haithibitishi kwamba jambo hilo linatokana na Mungu. Lakini kwa upande mwingine, likitokana na Mungu ni jambo la hatari kulikataa. Soma Injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura ya 5 aya 10 hadi ya 16. Ni mafundisho gani tunayoweza kuyapata kutokana na ugumu wa kushangaza wa mioyo ya viongozi wa kidini kulingana na Bwana Yesu na muujiza aliyokuwa tu ameutenda? Yesu alipojidhihirisha kwa yule mtu aliyekuwa ameponywa mara ile, yule mtu aliwaambia viongozi wa kidini kwamba huyu alikuwa ni Yesu. Ungeweza kudhani huu ungekuwa muda mwafaka wa kumsifu Mungu, lakini badala yake viongozi wakamudhi, yaani wakamtesa Yesu wakitaka kumuua, kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Yohana sura ya 5 aya 16, tafsiri ya New King James Version. Uponyaji ulikuwa unaruhusiwa katika Sabato pale tu ilipokuwa ni dharura. Mtu yule alikuwa amelemaa kwa miaka 38. Kwa hiyo uponyaji wake haukuwa dharura. Halafu pia umuhimu wa yeye kulibeba godoro lake ulikuwa ni nini hasa? Mtu angefikiri kwamba mtu aliye na uwezo kutoka kwa Mungu kufanya muujiza kama huo angejua pia ikiwa inaruhusiwa kubeba mkeka au godoro nyumbani siku ya Sabato. Ni wazi Yesu alitaka kuwapeleka kwenye kweli za ndani zaidi za Biblia, zaidi ya masharti na kanuni zilizotungwa na wanadamu ambazo katika matukio fulani zilizuia imani ya kweli. Masimulizi haya mengine yanafundisha nini kuhusu jinsi watu wanavyoweza kuwa wagumu kiroho licha ya uthibitisho? Yohana sura ya 9 aya kwanza hadi ya 16, Marko sura ya 3 aya 22 na 23, na Mathayo Mtakatifu sura ya 12 aya ya 9 hadi ya 14. Je, viongozi hao wa kidini waliwezaje kuwa vipofu kiasi hicho? Jibu linaloelekea ni kwamba ilikuwa ni kwa sababu ya mioyo yao wenyewe iliyopotoshwa, imani yao isiyo ya kweli kwamba Masihi angewakomboa kutoka Rumi sasa, na kupenda kwao mamlaka na kukosa kujisalimisha kwa Mungu. Haya yote yaliwasaidia kukataa ile kweli iliyokuwa imesimama mbele yao. Soma Yohana sura ya 5 aya 38 hadi 42. Bwana Yesu alikuwa akionya nini? Tunaweza kujifunza nini kutokana na maneno haya? Yaani, ni kitu gani kinachoweza kuwa ndani yetu kinachotupofusha tusione ile kweli tunayoihitaji kuijua na kuitumia katika maisha yetu wenyewe? Hii ni Oktoba 2 na mada inasema mioyo migumu. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.